Nilikuwa nafuatilia interview ya Mwambino, nimefuatilia, nimeirudia mara mbili. Moja kati ya sehemu ambayo sikuipenda ni pale aliposema kuwa serikali haiwajali wasanii wa Bongo Flava, eti wanawajali wasanii wa Bongo Flava kipindi cha kampeni. Usitengeneze chuki kwa serikali, usitengeneze chuki kwa wasanii wenzio. Naweza nikasema moja kati ya wasanii wanaookota hela kuliko wasanii wote ni wewe hapo. Tena muda mwingine unaokota maokoto yako nje ya kazi unazopewa na serikali, nje ya kazi unazopewa za kufanya kuhusu jambo fulani, unaokota peaceful kabisa. Studio imefanya nini? Unapiga simu kwa Prince milioni 800. Sijui studio imefanya nini, nataka nirekebishe studio, unapiga mtu kwa Pele milioni 900. Studio nini? Yani umekuwa ukiokota mpaka muda mwingine simu zetu sisi hazipokelewi na watu kwa sababu tu wewe umeokota mzigo mrefu. Eti oh, serikali haituthamini, serikali inashindwa kujenga arena. Serikali imeshatenga fedha. Sasa hivi mkandarasi yuko anaandaa mchoro, Kawe pale inatengenezwa arena. Unataka utengenezee nini tena? Arena inatengenezwa kubwa pale Kawe, tayari kujiandaa na wasanii kuenjoy. Sasa leo unakaa unanyosha mdomo unasema serikali inatuthamini wakati wa kampeni. Unaongea uongo. Una mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Sisi tumekuwa tukitengeneza mazingira. Sisi tumekuwa tukitengeneza mazingira ya kuokota kupitia serikali vi project vyetu vidogo vidogo. Leo unakuja na project hii, serikali inakupa hela. Leo unakuja na project hii, serikali inakupa hela. Sometimes serikali inatupa hela, inajua sasa hii project ni ya mtu binafsi, lakini serikali inakupa hela kukusupport, kujua una changamoto zako. Kwa hiyo tusiongee uongo. Usije ukataka jambo lako liende ukatengeneza sympathy kwa jamii ili mradi uonekane wewe mwema, ili serikali ionekane vibaya. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Pengine kweli kuna changamoto, lakini sio kwa ukubwa huo. Tukienda pale kwenye mfuko wa wasanii, umechukua shilingi ngapi kwenye mfuko wa wasanii? Au ufikia hatujui hela ulizochukua za wasanii. Sasa hizi content creator tunaenda kuchukua zaidi ya milioni 500, zaidi ya milioni 300 zimetengwa kwa sababu ya content creator. Unataka serikali isaidieje? Wewe umechukua hela 3 times. 3 times kwenye mfuko wa wasanii. Hatusemi kwa sababu ni haki yako, ndio support ya serikali inatakiwa kufanya kwa wasanii wake. Usilalamike kusema serikali inawekeza kwenye mpira wa miguu. Mpira wa miguu na nafasi yake, na tunaelekea kwenye AFCON, ilikuwa lazima vijenge viwanja. Tanzania haijajengwa viwanja toka Tanzania imepata uhuru. Kiwanja kimoja tu kimejengwa kwa Mkapa. Kwa nini wasiwekeze kwenye utengenezaji wa viwanja? Na tunaelekea kwenye AFCON. Nyinyi wasanii mtakwenda kujitangaza kupitia AFCON, sisi content creator tunaenda kujitangaza kupitia AFCON. Kwa lazima kila sekta ipate nafasi ya kusaidia, ya kufaidika na pesa za serikali. Unataka ushikwe mkono vipi? Ah, umekosea sana, umekosea sana, sana, umekosea sana, sana. Usitake sympathy kwa jamii kuongea uongo ndugu yangu. Unakosea sana ndugu yangu. Mimi yangu ni hayo. Tafuta njia nyingine, usiipake matope serikali. Ina mema yake imefanya kwa wasanii makubwa. Tunaenda kupokea zaidi ya milioni 300 kwingine sisi. Ah, huyu jamaa anakera. Mwambino? Ah, Mwambino unakera. Haya. Umeanza kujitutumua kwenye interview. Oh, mimi Mwijaku namlipa hela afanye kazi zangu. Wewe unaweza kulipa rate yangu mimi ya matangazo? Unaweza kuilipa wewe? Rate yangu nikikupea rate yangu ya matangazo unaweza kulipa? Momo alishindwa kunilipa kurenew mkataba kwenye ile kampuni yako ya kubeti. Alishindwa kurenew mkataba baada ya kumpa rate card yangu na vigezo vyangu kwenye kazi. Kashindwa. Leo unasema unalipa. Wewe unaweza ukalipa hela. Mimi wewe kabisa kutoa nikwambie rate card ya Mwijaku ni hapa kufanya tangazo. Rate card ya Mwijaku ni hapa ya kupromote wimbo. Unaweza kulipa wewe? Ah, nakuuliza unaweza kulipa? Acha kuongea uongo ndugu yangu. Mimi nafanya msaada na kusaidia ili usionekane unatengwa na jamii, usionekane unatengwa na watu mastaa kama mimi. Kwa nakusaidia kubinadamu. Sasa msaada wangu unaonekana unanili ah, binadamu, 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 binadamu. Yaani msaada wangu leo unaonekana unanilipa. Mwambino, unaweza kunilipa wewe? Friendly speaking, sijui mnaita je friendly sijui nini, sijui. Unaweza mimi nikwambie basi rate card yangu hapa, unaweza kunilipa wewe? Unaweza kulipa rate card yangu mimi ya matangazo, rate card yangu ya promotion, rate card yangu mimi ya kufanya endorsement kwenye bidhaa au brand fulani. Unaweza kuilipa Mwambino wewe? Ah, kweli nimeamini, tenda wema nenda zako. Msaada wangu leo, msaada wangu unaonekana kumbe nalipa. Najitoa kwa moyo niseme huyu bwana asije kanywa sumu akajinyonga, wacha nipambane nimstiri naye japo jimbo yake ifike hata Mburahati. Leo unanilipa.